Usitishwe na gharama za ziada au hasara zinazoweza tokea safarini kwa kuachwa na ndege, kupoteza mizigo, kuumwa, ajali au hata kushtakiwa kwa sababu una travel insurance, bima ya safari kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Dirisha dogo la usajili liko wazi hivi sasa na timu mbalimbali zinaendelea kufanya usajili, na dirisha hili ni hapa Tanzania bara kwa maana ya usajili ambao unafanywa hapa nchini. Kwa maana timu zetu Simba, Yanga, Azam na nyinginezo ni wakati ambao zinafanya usajili kwa ajili ya kuweza kuboresha vikosi vyao. Tumeona namna gani ambavyo hivi sasa timu mbalimbali zimeshafanya usajili na kukamilisha na kuwatambulisha wale wachezaji ambao wamekwisha kuwasajili, lakini wengine wakiendelea kuhusishwa na wengine wakibaki kama tetesi. Mwisho siku mpaka pale dirisha litakapokuwa limefungwa ndipo ambapo huwa mwisho na tamati ya kujua yupi ameenda wapi na nani ameenda wapi. Kwa hivi sasa Yanga wao wameshakamilisha usajili wa Shekhan Ibrahim, kiungo Mzanzibari kutokea JKU ya Zanzibar. Lakini hapo jana pia tumeona Azam FC wakiweza kufanya usajili ambao wameukamilisha baada ya kumtambulisha kiungo Mkolombia siku ya jana. Yanga na Azam ndio ambao wanaonekana hivi sasa karata zao zimepaniwa mapema na wameanza kukamilisha sajili zao wazi wazi, ambapo wamemsajili Franklin Navarro kutokea Colombia kwa mkataba wa miaka miwili. Hao ni Azam FC. Lakini kwa upande wa Simba bado kimya, na tunaona hakuna mchezaji yote ambaye wameshamtambulisha mpaka hivi sasa, lakini inawezekana muda wowote wakaweza kumtambulisha kama ambavyo anasema kwamba huenda muda wowote wakamtambulisha mchezaji mpya ambaye wamekwisha kumsajili. Kwa upande wa Yanga, taarifa zinaeleza kuwa mshambuliaji na winga Augustine Okra ambaye aliwahi kuhudumu ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambaye kwa sasa anachezea Bechem United ya nchini Ghana nchini kwao, anatajwa kuweza kumalizana na klabu ya Yanga na muda wote atatambulishwa na timu hiyo. Imekuwa ni tetesi ambazo zimevuma kuanzia siku ya jana na inaonekana huenda akawa ndio yeye baada ya posti ya Yanga kwenye ukurasa wao wa Instagram kuweza kusema wananchi mpo tayari kumpokea mgeni mwenyeji, wakati huo akiambatanisha na video ya Ali Kamwe ambaye ni afisa habari wa timu hiyo akizungumzia ujio wa mchezaji huyo mpya, ambapo Yanga wao waliandika wananchi mpo tayari kumpokea mgeni mwenyeji, alafu akaweka tukutane Zanzibar. Inaelezwa hivyo Yanga wakiwa Zanzibar watamtambulisha huyo mchezaji wao mpya na atacheza kwenye michuano ya Mapinduzi. Endelea kufuatilia Uhondo TV kwa taarifa zaidi. Hizo ni update fupi fupi na taarifa ambazo zinajiri katika upande wa usajili na sajili hizi za kimichezo pamoja na tetesi zake kama ambavyo zinaendelea kuvuma katika kona tofauti tofauti. Tutaendelea kujuza na jinsi ambavyo tutaendelea kupata taarifa hizo, lakini pia uhakika wa ndani zaidi taarifa hizo pale ambapo zitakujia, basi nazo pia tutakujuza kwa uzuri zaidi. Endelea kufuatilia Uhondo TV kwa taarifa zaidi. Kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Mimi ni Top Score Red Foot, zangu 7 mgongoni, Emmanuel Chazi.
Usitishwe na gharama za ziada au hasara zinazoweza tokea safarini kwa kuachwa na ndege, kupoteza mizigo, kuumwa, ajali au hata kushtakiwa kwa sababu una travel insurance, bima ya safari kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.